Hizi chances hazikujangi kwa kila msee, yukuwa rare sana. Unaona, unaambiwa education haikwangi compulsory. Education ni favor ya mzazi. Yani ndio upate education kwanza tu primo seko. Huwezi ambia mamako ati ni compulsory ulikuwa unafaa unipeleke shule. Hiyo ni favor. Kitu compulsory unafaa upate nini? Food, cloth and shelter. Lakini wakati unapata paro amekuweka mpaka kwa education, amekupeleka chuo, primo umesoma poa, ndio ameng'ang'ana ukaenda seko ukasoma poa, umeenda kole, ameng'ang'ana umepata mpaka ka attachment. Use that time vipoa. Juu kuirewind itakuwa ngumu. Unajua mimi vile nilikuwa chuo, nilikuwa najiambiangaje, hizi pesa madhangu lipa shule. The moment nitakuja kumaliza shule, atakuwa ananipatiaga like juu seme fee ni kitu kama ngiri mbao, si ndio? Yani roughly. Nilikuwa napiga picha kama mother anaweza kuwa anatoa ngiri mbao first term, second and third term, hujahesabu shopping, hujahesabu fare na nini. So mother akinipiga tu ngiri 5 per month inaweza kuanga poa nikishamaliza shule. Nilikuwa nafikiriaga hivyo, yani juu nilikuwa najua hizo do ziko. Sasa vile nilimaliza shule, niliona mpaka tulihama kwa ile nyumba tulikuwa kubwa tukienda kwa ingine ndogo. Sasa nikajiuliza, ai, si tunafaa tuhame tuende hata kwa kubwa kabisa juu nimemaliza shule. Mother anaanza kuniambia, we ulikuwa unasoma na malone, we. Unajua hata pesa nilikuwa nachukua huko, pesa za chama ndio zimekusomesha. Mimi si kwa so wakati uko shule unapata hizo pocket money nini, use that chance very well. Haitaikuwa tena recycle ama revise. Umepatwa vitu kama tachi. Amkia pale hivyo mapema kabla wenyeji wakam. Umepewa attachment kwa kitu kama hosi. Unajua tu manasi wengine wanakuanga na roho mbaya. Akikuja hata penda ushike ile tray, akikuja hata penda tu juu ile kitabu. Amkia pale ngware mapema sana kabla huyo nurse mwingine akuje, kabla doki akuje, go through the files, yani zenye uko allowed to, yani zile vitu zenye uko allowed kushika, enda pale, jua zenye unaweza jua mbili tatu. Kama kuna ule best yako mwenye anaweza kuja haraka haraka, mwenye anakuanga pale, muulize 1 2, na hapa kunaendangaje. Kuna hata wale wagonjwa utaanza communicate tu nao kwa stories tu, mtu anakuambia hata vile tu ana feel because umekuja mapema. Kwa hiyo nini, kwa works yako iwe kitu yote, hata kama ni ball umeitwa, kuna ile design umeitwa kambi. Na saa zile umeitwa kambi, wewe unafaa uripoti mapema, sababu kumbuka hiyo team iko na midfielders wamekuchukua tu wewe, wamekaa wanataka kukucheki, can you fit kwa hii team? So the moment ushaingia pale, be mapema mapema tu sana. Early rising husaidia sana. Kuprepare for the day. Unakuja pale unaangalia vitu zako mbili mbili, kama ni mali pale mama cameras hivyo za fortune unaweza kusaidia wapi, at least utakuwa kwa ile attachment kama ni ya miezi 3, miezi 2, utatoka pale na kitu umelearn. Zoea kujituma personally tu. Asubuhi amka, alafu jiulize duty yangu ni gani, alafu na hiyo kitu na do yenyewe kama hauipendi. For example, mzazi anataka ukuwe daktari juu yeye ni daktari. Unajua kuna wale wazazi wanakuforce na kitu ni sababu yake, ama juu anacheki sister yake, sister ya huyo mzazi wako ana make it kama doctor, na mama yako maybe alifail daro, maybe akukua chopi. Sa anataka uige kama anti yako, so anataka kuwe daktari. Kuna ile unaambiwa kuwe ndio competition za familia, mtoto wangu pia lazima kuwe daktari kama mtoto wa nani. Then unajipata we mwenyewe hauna interest ya udaktari hata kidogo. Kataa mapema, kataa mapema. Wacha nikupe story. Kuna boy alikuja akanililia. Kuna sometimes hapo awali wale wamekuwa wakinifuatilia huko nyuma nyuma ma 2016, kuna time nilikuwa ni motivational speaker, ningekuja tubonge mahali fulani. So kuna youth aliniita kwenye guiding and counseling, na ananiambia kidogo haelewani na nani, na mzae wake. Sasa namuuliza mzae, kwa nini hakuelewi? Ananiambia, "Roots man, mimi nataka kudo my thing mazee." Namuuliza, "What's your thing?" Ananiambia yeye kwanza anacheki sahi TikTok ina pay sana, anacheki social media ina do fiti sana, so kenye anania Ni apate kimukia. Kimukia ni kisimu kikali, kimukia ama kimenje, kikamera tu kikali, akuwa na shoot vitu zake, akaniambia mpaka ile content anataka kudu. Nikisikia yenyewe yuta na make sense. Sawa. Sasa namuuliza ngori na mzae ni gani? Mzae hataki nifanye hizi vitu. So unajua tunabonga na yuta amechanuka, si ndio? Yuta anabonga Kizungu, Kiswahili, namwambia na you look learned. Kama mzae hataki ufanye hizi vitu, kuna zile vitu amekuwa amekwambia, no umesoma. Akaniambia amesoma kule Bukura. Amesomea inaitwa nini? Agro, inaitwa agro business. Agro business. Agro business ni ku develop, ni kilimo biashara. Sasa huyu kijana yeye amesoma agrobiz sijui ni miaka 3 ama miaka 4 yote amespend do ya mzae huko shule, alafu asubuhi unakuja unaambia mzae unataka kupiga ma TikTok challenge. Wewe si umechizi. Hata hapo nilimgeuzia nikamwambia, bro, ile time ulikuwa unaenda Bukura, haukuwa umenotice ya kwamba uko na passion kwa media, uko na passion kwa content creating? Jamani ananyamaza, unadhani ni kama nimempiga slap. Tuna waste do za mapero mob sana, mob sana kuwafurahisha, tunaenda shule na huku deep in heart hauna hiyo kitu kabisa. Mbona kataza paro? Mi nakataza tu madha, mi namwambia mi hizo vitu nataka nisomee sisomei. Nilimkataza live. Mi keneza dunia hii na hii. Na kwa huwezi ni support hapo hivyo, then wacha tu mimi mwenyewe ni struggle kwa hiyo njia. At least mpaka mzazi hata hawai sema uliharibu fee yake. Ukiangalia nyuma, kuna watoto wenyu wengi wanakaa kusoma. Na wewe kenye unasomea hii hautaki. Hata hujui utapataje job. Ni fiti saa zile unachukua course. Usiende tu course juu gava imekuassign. Ati gava imekuitia uende ufundishe physical exercise. Pia we na we ni msee ulikuwa unataka kufanya mambo ya electron. Kuna best yangu ashitwa Moi. Enda apigishe maPE, tulimwambia maze kataa hiyo course. Umepiga kibi plus yako alafu unaitwa kufanyisha wase PE. Si tulimwambia kataa hiyo course. Na hata mwenyewe hakuwa anadai. Unaona? So ni fiti hata ni heri ilete ngori wa kufanyia sijui refer wa kupeleke uni ingine, lakini at the end of the day udu kenye inakubamba. Kitu hata unaweza earn ukiwa bado shule. Kama uko fiti kwa hii mambo ya content creating, don't force yourself kwanza kwenda Bukura kusoma agrobusiness, na wewe unajua tu what you need ni iPhone na good row. Hizo ndio tunahitaji. Hata ni unaambia mzai ni aje, unacheki hizo za administration, tubuy ki iPhone kikali. Unacheki nini nini nini, tubuy. Nikisha make do mwenyewe ndarudi shule kusoma hiyo kitu nataka. Kana mzazi mweleze venye unadai, just simple. Wewe ndio unaenda kusoma, si madhako na budako. Au wangependa tu wewe ukuwe successful in life. So how will you be successful kama you are using their minds? Ni wewe unafaa uambie tu, weka budako chini, weka madhako chini. Na unamwambia mzae, yenyewe mimi niko kampo, lakini hapa pale na cheki course na do hii, uende hata sita get job. Tunaweza anza hivi. Kumbuka hata kuna magraduate wale graduate, alafu Riggy G akawaambiaje? Hakuna kazi. Serikali haina kazi, hizi kazi itabidi to create government and you. So ile course wewe unasomea itakupea kazi ama lazima, yani unaweza jitengenezea kazi kwa hiyo course ama lazima utaajiriwa kazi? Hebu jiulize maswali. Wewe pale shule wakati unasoma, unaenda kuajiriwa ama unasoma pia wewe uwe na kazi, uajiri watu? Sababu wale watu ambao wametoka hizo A levels, nyinyi mnafaa mkikuja kwa community msiandikwe kazi. Nyinyi ndio mnafaa mtengeneze kazi, sababu ile elimu mko nayo, elimu ya hali ya juu, mtengeneze kazi kwa society. Ndio ma dropout kama sisi tuwalana, tuandikwe tu kazi, mnatuambia sasa tufanye hivi. So wakati mnapopata hizo chances kwa hizi ma places, ma factory, ma media houses, ma hospital, hata wengine wanapata ma TP shule. We ni ka TP, baada tu uende ukuwe serious ushaanza kutongoza watoto hii shule, utajiharibia tu mapema. It means wewe uko unadai kufundisha, wewe ulikuwa tu mwalimu for ego fulani, self interest fulani.
So wakati tunapata hizi chance ndogo ndogo kama maatachi, ndio time ya kushine. Juu wenye washaandikwa job wananga time ya kunini, ya kuharakisha maisha. Mimi nimeandikwa job, najua salary yangu inakuja end month. Wewe unafungangani unitoe hiyo place ndio boss acheki. Tunahitaji Rootsman ya nini? Ama hata Rootsman yuko, wacha tumuongezee huyu mdada kama kaya hapa karibu na yeye. Na the moment Rootsman atacheki wameleta mse mwingine karibu na yeye, itabidi niongeze makali. Itabidi niongeze makali kwa works yangu, sababu why have they bring another person? Mbona wameniletea msaidizi, wameona sifanyi poa. So wakati uko mahali unacheki kuna slots, work to take those slots. Usingoje tumalize attachment yako uende ndo utaandikwa kazi. Najua ma radio personality wenye wameandikwa kazi kama bado wako shule wengi sana, hata sita make mention hapa hivi, na wengi sasa ni maceleb, na hata ukiangalia historia yao ya grade ya shule walidunda, lakini kipawa iko na ile kujituma pia inaonekana. Saizi hawa wasi wanacheza marege wengi, unadhani walichop wapi? Ni talent iko ndani. Au ma DJ sita alichop mali ni talent iko mbali, na akapatiwa chance kidogo akaspoil. So whenever pia unapatiwa hiyo chance kidogo maze, don't waste it, icheza nayo. Dance a yard before you dance abroad. Yes, Massive and crew, how you doing? Kumbuka sikupiga intro na intro inakuja katikati ya sinema. Hizi ni stories za Rootsy. Wananiita One Rootsman Samba Hall Original, not forgetting this is Amaica Media, Amaica Entertainment. Aha, hii ni ile inaitwa nini? Amaica TV coming all the way from Kakamega. Yes, I. Nakumbuka tuko kwenye frequency pale 88.4. Unatupata pale radio yako live, na wale watu ambao wako nje ya kaunti yetu hii, maybe uko kule abroad, wale ambao wanapenda kwenda magulf hivi, unaweza tupata kwenye Amaica Radio app. Kwa hiyo app, mtu wangu, unatusikiza wherever you are, whenever you want. Unacheki na kila kitu inakuwa vula. Tuko na vipindi vyetu vimejipanga pale kutoka Ngware, mtangazaji anakuanga pale asubuhi, then kuna mavijana wawili, Amaica Breakfast, ni Chiteri na nani na Godson. Before mtoto wa mama aingie na mikiki mikiki mwendo wa saa 4 mpaka saa 7, alafu S Republic Charity na Agadias wakiwa na KGK wana rap na two vibe mpaka saa 10, kisha unapata reggae mpaka saa 1, alafu bado kuna mambo na rumba na mzee mzima Wafula. Yes sir, yes sir, Massive and Crew. Hiyo ilikuwa ni hoja yangu ambayo nilikuwa nakipeta tu mabeste zangu wa hapa hivi, na nimeido special for Joy. Tulikuwa tunabonga na hii story, so ikabaki tu ndivyo. Lakini kuna saga fulani limehappen last week. Kuna karao alikuwa ameenda massage, hizi massage 1 2 massage, si ndio? So karao kufika kwa massage, alipigwa massage hadi akadoze. Hebu sikia hiyo design. Alifeel dizzy hadi akadoze. Na ile harakati ya kudoze, huyo sergeant huamka kitu saa 3 magizani, alafu anapata gani yake imefanya nini? Iko missing. Na ni kwa palo hizi ma saloon pale wasiopigwa massage. Sasa ikapigwa tero hiyo nini yote, hiyo gani kupatikana. Hata CCTV hazikuonesha mtu mwenye alitoka nayo gani. Sasa kumekuwa na hiyo search search search, 4 days later, na hii ni kitu ina happen Nairobi City pale Afya Center, lakini 4 days later hii gun inakuwa recovered Tom Mboya Street. Na CCTV inaonyesha mdema anakam, okay, ijulikani ni mdema ama si mdema, juu vile amevaa amejicover vizuri, anaweza kuwa ni kijana. Never trust CCTV always, hiyo si kitu unaweza leta kwa ushahidi. Lakini sasa zile picha zinaonyesha kwamba kuna human being anakuja akiwa amevaa fiti sana, then ana drop ile gun pale chini. Sawa, report zinapigwa pale Central Police Station, inakuwa recovered, then wanaanza kuifanyia assessment, wanapata ya kwamba mawe mbili haziko. Hii gun inabeba mawe ngapi? 7, lakini already mbili haziko. Sasa swali ni hizi mbili zimetumika na zimetumika wapi? Zimetumika kufanya kazi gani? Juu ni kama ilikuwa for special movement. So unaona inapotea within 4 days inapatikana.
So iko under DCI, wanajaribu kupiga hiyo hotero vizuri sana, wajue kama imekula imekula nani, na still wanajaribu kuangalia huyu mwenye alikam akaidrop ni nani. Ndo swali yangu nikimalizanga hii story najiuliza, security ya Kenya inaenda wapi? Juzi mlicheki kuna karao alinyang'anywa bunde live kwa street, live kwa street na watu wamevaa macrocs. Wewe umedunga Gideon boots, umedunga khaki suit, umepiga mpaka helmet yako fiti, unanyang'anywa bunde na kijana amepiga tu mask na amevaa Crocs. Security yetu iko wapi? Iko wapi? Hao ni magava tunatambua. Aya, cheki mwingine anaenda kupigwa massage, anajisahau mpaka gun, mzee wangu, gun kitu riski ina lost, alafu inapatikana ikiwa imefanya kazi, mawe mbili haziko, hata kama zilitolewa sijui, lakini already mawe ile chembo kisha load ile mawe huwezi zitoa tu hivi hivi. Umeload na ule mle amechukua, maybe alikuwa anaenda kufanyia kazi specific. So ni pia tukue aware ya security yetu mazee. Then watu hii wamekuwa kimadwa sana. Hii nikimalizia man, hii visa za watoto wadogo kumadwa imeenea sana. Of late ni jana tena hii na imehappen kule side za Murang'a mazee. Mazee mtoi tu mdogo jo amepatikana amemadwa na ametupwa kwa choo. Alafu sasa ngori inaekelewa. Kuna kijana wa hii boma mwenye alikuwa ametoka nje, yeye alikuja kwa boma akapata hakuna msee kwa boma, na yeye akaenda kuchuna miwa mahali fulani. Sasa pale alienda kuchuna miwa mazee, ndio nguo za watoto zimekuwa recovered. Sasa na yeye ndio mtu alionekana akienda kuchuna miwa hapo. Niambie hiyo kesi inaendaje? Sababu leo tunabonga hivi, mtoto alipatikana kwa choo. Sasa wameshika mama ya huyo kijana na huyo kijana. Wanakuwa connected na hiyo mada. Sasa tashangaa mbona watoto wadogo wanakuwa tu wanauawa kila day, shule imechomwa watoto, watoto wameuliwa. Ni nini inaendelea? Na security yetu kama nation iko wapi? Wacha nikuache ukitafakari hayo. Mimi ni Rootsman nikitokea Amaica Media, Kakamega ndio home. Tupatane kesho same place same point. Adios. Big up wasimamizi wa kipindi. Na pia madirekta wangu hapa hivi wawili wamekaza, kuna Kamrembo na kuna Fortune. Big up yourself. Cut that thing.